Kwa jina naitwa Mohamed Hassan Mikombe au Mwalimu Mikombe, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mafanikio Foundation Tanzania. Ni taasisi ambayo imesajiliwa na serikali kujishughulisha na masuala ya elimu, masuala ya malezi, afya, uchumi na mazingira. Na kwa hivi sasa tunao programu yetu hapa mkoa wa Tabora ambapo tuna vituo vya malezi na vituo vya elimu. Kwa mfano Tabora tuna takriban vituo 29 ambapo tuna wanafunzi au watoto zaidi ya 690. Katika wao watoto tunao watoto ambao ni mayatima, watoto takribani 179. Mafanikio Foundation licha ya kuendesha na hii inasaidia na serikali kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi bora na elimu. Kwa kweli tulikuwa na mahitaji makubwa na mengi. Hitajio la kwanza ilikuwa ni photocopy mashine kubwa ambayo ingeweza kurudufu mitihani, ripoti, nyaraka mbalimbali. Leo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumepata photocopy mashine kubwa kupitia Mheshimiwa mbunge Aziza Sleyum Ali. Ama shida yetu ya pili ni kuwalea hawa watoto 179 mayatima. Mtoto wetu mmoja yatima au mtoto kwenye vituo vyetu anakula kwa mwezi 18,000. Kwa ukipiga mahesabu ya watoto 179 kwa kila mmoja 18,000 ni hela nyingi. Lakini taasisi kupitia sisi wenyewe tunajibanabana kuhakikisha tunawashonea uniform, tunawapa madaftari, begi na kadhalika. Ama shida yetu kubwa hivi sasa ni kupata eneo, kupata kiwanja kikubwa ambacho tutafanya kituo chetu kikubwa sana cha elimu na malezi. Hilo ndio shida yetu kubwa, na tunaiomba serikali, tunawaomba wadau mbalimbali wenye uwezo, wenye nia, wenye mapenzi, basi tuweze kufanikisha jambo la kituo hilo ambacho kitakuwa ni kituo kikubwa cha elimu na malezi.